Rigathi Gachagua wametakiwa wajitokeze kwa wingi kumlaki kinara huyo wa chama cha DCP atakaporejea nchini kutoka Marekani siku ya Alhamisi. Katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala ametaka Rais William Ruto kuzuiliwa kutoa hotuba yake kwenye kongamano lijalo la Umoja wa Mataifa kutokana na madai ya kukiuka haki za binadamu.
Innocent citizens have died at the hands of security forces with no accountability from the Kenyan government. The UN Charter, the Universal Declaration of Human Rights, and the multiple treaties Kenya is a signatory to all demand protection of fundamental freedoms. Yet, the President of Kenya seeks to parade himself as a statesman before the international community, while his regime is guilty of bloodshed at home. We therefore join the young people of Kenya in petitioning the United Nations not to grant Mr. William Ruto the honor of addressing the upcoming convention.